Hebu fikiria kuwa msaidizi wa nyumbani kwa muda wa miaka 50. Huenda kisa cha Victoria Meme kikaajabia wasaidizi wa kizazi cha sasa, lakini ajuza huyo wa umri wa miaka 73 atakupa siri ya kufanya kazi nyumbani kwa mwandishi nguli wa vitabu David Mailu kwa miongo 5 sasa bila kujuta. Makala yanayotoa mtazamo tofauti kwa wafanyakazi wa nyumbani yaliyoandaliwa na Ashley Atieno na kutiwa sauti na mhariri Ouko Okusa.
Victoria Meme alianza safari yake na familia ya mwandishi wa vitabu David Mailu mnamo mwaka wa 1977 kama mlezi. Akiwa kidosho wa umri wa miaka 23 tu, mkewe Mailu aliona uwezo wake na kumkabidhi majukumu ya nyumbani. Kuanzia na mshahara wa shilingi 200 tu, uvumilivu wa Victoria umeunda mustakabali wa familia yake. Ushuhuda kamili ukiwa ni kujijengea nyumba ya kisasa mtaani Kangundo.
Niko na plot huko Joska. Huko huyo second born yeye alienda akajenga kwa sababu alikuwa na kakitu. Akajenga nyumba kubwa ya familia, naweza kusema ni ya familia kwa sababu hata tukienda sisi wote tunalala.
Aidha, watoto wake hawalali njaa na wamepata elimu bora. Watoto wake watatu ambao amewalea bila baba yao.
Watoto wangu nilizaa very close, walikuwa hivi, lakini nilikuwa na manage kuya nafanya hapa, nikienda nyumbani naenda kuangalia nyumba yangu, na hakuna siku nilisema leo sitakuja kwa sababu nimechoka, pengine niwe mgonjwa.
Mailu anasema kuwa alipomwajiri Victoria, kujitolea kwake kumekuwa bila kifani na wameweza kuzikabili changamoto zao bila mafarakano.
Trust is very important. And I found that she was somebody I could trust. When you have a whole house or your own properties and you feel you leave that to somebody and either go away, and it must be somebody you trust.
Na hilo limerahisisha maisha yao kwa miongo hiyo mitano.
People claim I'm also highly principled, and she helped me bring up my daughter in a very, very nice way. I helped my wife in whatever they did, and if there were problems, I tried to solve them. And so eventually, time passed, today, next year, and the other year, and then she still remained the same person.
Katika taaluma ambayo mara nyingi hupuzwa na wengi, Victoria ambaye sasa ana umri wa miaka 73 ameibuka kuwa mfano wa kuigwa. Anaamini kuwa heshima ni ufunguo wa utulivu katika kazi yake, na hadithi yake inapinga imani potofu kuhusu usaidizi wa nyumba.
Ni mtu anakulanga once per day, umeshawaiona akikunywa breakfast, sasa inaongojea nimpatie supper kidogo.
Katika umri wa kufaa kuitwa ajuza, bado Victoria akikupa chai utaipenda. Safari ya miaka 50 ya Victoria Meme ikiwa ukumbusho wa michango muhimu ya wasaidizi wa nyumbani. Ouko Kusa, NTV.
Bila.